Amjambo, wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, munakaribisha taarifa habari katika lugha tukufu bora Kiswahili, itasomwa nami Adalus Kaputa, Chief Executive Officer Tanasi Mkea kwenye upande wa fundi, kwenye uongozi wake Coordinator Manager Christian Bergen. Na kwanza ni vichwa vya habari. Kulikuwa na mapigano kati ya askari jeshi na wanamgambo waitwa Elema Auto Defense siku ya sita tarehe 14 mwezi wa 4 mwakani pale mjini Kalolo ndani ya nchi ya Kansabala, hatuko tarafa ya Moba. Zidi ya hekta 40 ya mashamba imeharibiwa na mnyama itwaye kiboko eneo ya Mpala. Ndivyo ilivyohakikisha sultani wa Mpala siku ya kwanza tarehe 16 mwezi huu wakati wa mahojiano na wapasha habari wa Star Extension Moba News. Wakaji wa Moba Centre wanahuzunika kupanda kwa bei ya mahindi ambayo imetoka katika bei ya halali tangu mwanzo wa mwezi huu. Na mwanamuziki wa nyimbo ya kitabu wa Felix Manguka Benz amepiga concert ya nyimbo ya utamaduni ya siku ya Mungu tarehe 15 mwezi wa 4 mwakani hapa mjini Kirungu. Watazamaji wa Star Extension Media Pro na wasikilizaji, munakaribishwa kwa taarifa hii ya habari. Kulikuweko na mapigano kati ya askari jeshi na wanamgambo wa Elema Auto Defense siku ya sita tarehe 14 mwezi wa 4 mwakani pale mjini Kalolo ndani ya nchi ya Kansabala. Kalolo ni mji unaopatikana kusini magharibi mwa tarafa ya Moba, mnyapata kilomita 50 na mji Kirungu. Mapambano hayo yamesababisha wakaaji wa miji mbalimbali ya nchi ya Kansabala kukimbia na kuacha nyumba zao. Kwa hiyo siku ya sita mji wa Kirungu ulipokea wahamiaji wengi kutoka Kala na miji mengine wakikimbia mapambano hayo. Basi mfate mahojiano ya Lucien Lienda akiongea na mwandishi wa habari wa pale Kala wakiojiana kuhusu vurugu hiyo.
Mwandishi wetu Mupote Bonaventure, jambo na karibu ndani ya studio.
Asante sana bwana Lucien Lenda.
Tunajua kwamba kule maeneo ya Kalolo kulitokea mapambano kati ya Walema Auto Defense na waskari na kusababisha hata watu wa migini mbalimbali ndani ya Sheferi Kansabala kukimbia. Uko mwandishi wa habari na ulikuwa pale Kala, utuambie kwanza namna gani ilivyokuwa.
Mambo ilikuwa ni siku ya tano ndipo askari jeshi waliweza kujielekeza maeneo ya Kalolo, ndipo waliweza kupambana kabisa mapambano ya kati ya ele na kusababisha watu kuuawa na hata wenginemo kujeruhiwa.
Kufuatana tu na gisi uliweka vile mwandishi wa habari, wasoda waliendaka pale Kalolo kufanya nini?
Walienda kwa ajili ya kuchukua maiti ya askari aliyeuawa.
Ya askari ule aliyefariki.
Ndiyo.
Kwa sababu tulisikia kama ule askari aliuliwaka na washtumiwa wa Elema Auto Defense.
Ndiyo, inasemekana wakati kulingana na duru ya askari wamesema hivyo, mmoja wao aliuawa kabisa.
Sasa ndio tu, ile komba ya Elema Auto Defense na askari, tukaona tena watu wengi wengi wakatoka pale Kala. Je, juu ya nini wakaaji wa Kala waliweza nao kukimbia na wakati komba ilikuwa kule Kalolo?
Ndio, wakati komba ilitoka kule ku Kalolo, wakati wa Kala waliweza kukimbia kwa sababu wanaweza kuingiliwa na waelema, kwa sababu wale waelema wengine wakipata habari kusema kama wandugu zao waliweza kuuawa na wengine kujeruhiwa, wale wenkuwa sehemu ya Mwanza na Kasanga, ile maeneo yote wanaweza kuya tena kuwatakia mwingine wakala.
Njo wakasikia boka wakaaji wa Kala wakakimbia kabisa.
Ndio.
Ni wakaaji tu wa Kala na mamigini wengine nao walikimbia.
Kuna wakaji wakala Nkumbula na hata sehemu za Kampinda wao pia waliweza kukimbia.
Ni kusema kwa kifupi tu ile mapambano ilisababisha hata na vifo.
Ndiyo, kama nilivyo kuhadisia awali, kwa raia na hata wa Elema Autodefense.
Basi tunakushukuru sana.
Asante.
Tukibaki tu kwenye habari hii ya mapambano, tumejulishwa kwamba watu kadhaa walifariki, wengine kumizwa na wanamgambo Elema 21 walikamatwa, mkiwemo kiongozi wao. Kwa jambo hii, wakaaji wa Moba Kirungu wanakuwa na hofu.
Wakisema kwamba mapambano yanaweza kuendelea na kufika hata mjini Kirungu, kwa sababu duru mbalimbali zimesema ya kwamba wanamgambo Elema weko wanajitayarisha kwa kupambana na jeshi. Wakaaji wanaomba serikali ifanye iwezekanavyo kwa kurejesha amani. Tujielekeze hapo kwenye udongo wa Mpala. Zidi ya hekta 40 ya mashamba imeharibiwa na mnyama itwayo kiboko eneo ya Mpala. Ndivyo ilivyohakikisha sultani wa Mpala siku ya kwanza tarehe 16 mwezi wa 4 wakati wa mahojiano na wapasha habari wa Star Extension Moba News. Mpala ni udongo unaopatikana kwenye nchi ya Kansabala, mashariki magharibi mwa tarafa ya Moba, minapata kilomita 70 na Moba Centre, kando ya ziwa Tanganyika. Kulingana na Sultani Mwili Rafael, kuonekana kwa kiboko hikyo eneo hii imeleta uoga kwa kuwa sio kawaida ya mnyama huo kuonekana. Duru moja moja imesema mazao ya watu kuharibishwa katika mashamba yao, na hiyo ikileta uoga kuweko kwa njaa eneo hiyo. Mtafahamu kuwa kisha kuarifiwa, kiongozi wa tarafa ya Moba administrator ameamuru mnyama huyu kuuawa, kama anavyosema hapa Sultani Mpala Mwili Rafael.
Habari mliyopata ni kweli, na watu machozi kumacho inapita juu ya kiboko. Kiboko anakula mashamba wakaaji hapa. Sasa tukihesabu kisha kumtoa moniteur agricole ni zidi hata hekta 40 ishaharibishwa na nyama huyo. Tumeambia kama hata leo vile kufasiria kiboko alitembelea maeneo maana kila siku maeneo ya Kapanza, lokaliti ya Kapanza, lokaliti ya Lubasha, hata ng'ambo ya kwetu Buzamba kule, manake nyama huyo anafanya anatatiza kabisa mashamba ya wakaaji. Kwa kila mwaka ikafika kipwa huyu nyama anapotea, anakuwa kama vile anaenda sehemu za Katibili, na ikafika masika nyama huyo tayari anajiongea kwenye situ huko, na pale anaanza kazi yake ya majeruhi ndani ya mashamba mbalimbali. Kwa hiyo ni tangu mwanzo wa masika.
Sasa ni mpango gani ambao mnakuwa nao kwa ajili ya kujikinga na mnyama huyo?
Mnajua kama ni manyama kama hii ni manyama mka kupotea, maana ni espèce inakuwa rare. Ni nyama inakingwa sana na itakiwi kuuliwa kwa kuwa inakuwa inafanya majeruhi kama na hii. Sisi tulikimbilia kwa wakuu viongozi wa tarafa, kwa baba administrator wa tarafa. Kwa hiyo tumepata jibu ya administrator, anasema kama nyama huyo awindwe na auliwe kwa sababu asilete njaa tena mijini. Ujumbe ninao kwa kuwa kila siku mimi napata ile malalamiko, hata vile makaratasi wakati ambao wameshaniandikia vya mingi vya kuonesha uchungu wa kuliwa mashamba yao. Ilikuwa ni kwa matatu moyo, kwa kuwa baba administrator alipatia ruhusa, niliwapatia nao ile message, na hiyo wamefurahiwa sana, wamepokea ile message kwa furaha na wanachunga tu wakitumia askari mwenyewe atakuya afanye mawindo ya nyama hiyo.
Wakaji wa Moba Centre wanahuzunika kupanda kwa bei ya mahindi ambao imetoka katika bei yake halali tangu mwanzo mwa mwezi huu. Kwa siku hii ya kwanza tarehe 16 mwezi huu wa 4, Star Extension Moba News imetembeza maike kwa wakaji wa hapa na pale, wanunuzi wa mahindi wa kwenye mji wa Kirungu na Mbapor. Kulingana na wao, kupanda kwa bei kunaleta njaa kubwa katika mafamilia, na huku wakisema mahindi hii iliyotoka katika bei halali ya 9,500 na 10,000 kunaletwa na kuharibika kwa barabara ya mashamba ikisababishwa na mvua inaonyesha kila mara. Kwa hiyo wakaaji wanaomba utengenezaji wa barabara kwa serikali haraka iwezekanavyo, kama wanavyosema hapa.
Tunauza mihindi kwa hali moya ya magumu sana, kwa sababu bandugu benye kuya habaonekane tena kufatana na hali ya mvula. Ile mvula inafanya njia iharibike zaidi na bashindwe kuonekana, na ndio maana mindi inapanda ile krize yabo na njia kukatika, manjia kuharibika, mvula ndio tatizo ile yenyewe natukuia.
Susi yenu ni gani?
Ni afadhali hata kwanza hata manjia ingekuwa mzuri, mara bangekuwa banajitoa vile vile mumvula. Mtu anaona magumu ya njia na mvula inamfanya ashindwe kuya.
Baba, mindi tulikuwa mkuza mudisi sensa disi na onze hivi nafikia mindi tunaanza kuuza 14 sensa na kenze, na kwa ni kilio, ni kilio, hamuna kitu. Bo banasema benzabo bakubaletea mindi kule kumilima abashuki kuhusu Inaribika na mvua inanyesha sana kwa wingi, na ndio maana mihindi haipatikani na mihindi napanda bei. Tulipenda gouvernement tutengenezee balabala, tutengenezee balabala, balabala ya Mulonde, balabala ya Akala ni kuharibika sana, makinga haipiti.
Mihindi kama tuko afika kuuza kwa sababu ya mvula, njia ni mubaya, bekuleta mihindi wanasema njia ni mubaya, hawataleta mihindi kwa sababu njia ni mubaya, tena mvula inapita mihindi haikauki, na ndio maana bei inafika kupanda. Susi yangu niko napenda mihindi ishike bei.
Mtafahamu kwamba hapa tarafani Moba mvua ipo inanyesha kila siku, imekuwa sasa yapata juma mbili na nusu. Mwanamuziki wa nyimbo ya kitabu wa Felix Mongo Kabenze anayejiita Femka amepiga concert ya nyimbo ya utamaduni siku ya Mungu tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka huu hapa mjini Kirungu. Concert hiyo imepigwa ndani ya chumba ya michezo ya Yusufu Mtakatifu umo ambamo watu toka sehemu mbalimbali ndani ya tarafa wamefika kwa utazamaji. Kwanza mtafahamu kwamba Felix Mongo Kabenze ambaye anajiita kwa jina ya Femka ni mwanamuziki pekee wa Moba anayepiga mziki wa Kitabwa. Kulingana na yeye, anapiga mziki wa Kitabwa kwa kuinua utamaduni wa Utabwa popote pale panapopatikana kabila la Batabwa na kusikika nyimbo zake. Wakati huo Femka ameomba kwa watu wa moyo mwema kumuunga mkono kwa kipaji chake. Ni kitu gani kilichomsukuma mwanamuziki huyu kuandaa concert hii? Felix Mwango Okabenz anajibu namna hii.
Kwanza ni kufuatana na maombi ya wakaaji wa Moba, Batabwa bamingi wanasema kama balikuwa wanasikia tu miziki yangu, lakini habakupenda kuniacha bure, banapenda tukue wote pamoja ili tuweze kufahamishana mimi nao waweze kuniona. Na la pili ni kwa ajili ya kuweza kupitisha message kubakaaji ba Moba, zaidi Batabwa, basanii ba Moba Batabwa baanze kuimba zaidi mulugha yetu ya kitamaduni ya Kitabwa. Na la zaidi ni wakati batu bataona ile concert wanaifurahiwa, naweza kuwa na opportunité ya kutengeneza groupe folklorique Tabwa. Watu waliitika kuja concert walikuwa wengi, lakini niliona kama kulikuwa mashaka kidogo, sababu watu walizania kama watakuwa wengi mno msala na kila mtu akabakia kumugini, nadhani kama peut-être yeye atakosa fasi. Nyimbo zote za zamani zenye tuliimba kila mtu aliitika na akaimba, na baada ya hapo nilitambua kama wengi kila mtu alikuwa satisfait na ile prestation yangu ya concert. Naweza kuwaomba tu Watabwa wenzangu wazidi kuwasukuma watoto kuimba nyimbo za kitamaduni, sababu michezo ya kwetu inashuka zaidi. Ndani ya muziki namo mna elimu. Kazi yetu ni kuelimisha watu. Naomba wakaaji wote watume watoto wao wenye kuwa na vipaji vya kuimba. Na la pili ni kuwaomba watu waweze kutusutenir kwa maendeleo mema, sababu tangu nianze kuimba naweza kusema kuona kama watu wanapenda muziki lakini hawajajua bado kusutenir matalan yenye kupatikana ndani ya batoto bengupenda kunyangula utamaduni. Basi tuweze kushirikiana na vile vile kuleta mawazo zaidi ya kutuonya ili tuweze kuendelea mbele.
Tumalize na habari hii. Hali ya afya kwa sasa ya mtoto aliyeumwa na imbwa kenda pamepita yapata juma moja na nusu mjini Kasenga, hali imekuwa vizuri, ndivyo alivyohakikisha mganga mkuu kwenye hospitali kuu ya Moba wakati wa mahojiano na wapasha habari. Kufuatana na yeye, mtoto aliyepokewa katika hali mbaya kwa sasa anaendelea vizuri, ameanza hata kujitembeza hapa na pale na shughuli mbalimbali ameanza kuifanya. Bernard Mundebo amefahamisha pia amepokea dozi ya kukinga sumu ya wanyama ambayo hospitali iliagiza kwa ajili ya mgonjwa huyu. Na mtafahamu kuwa baada ya tukio hiyo, kiongozi wa tarafa ya Moba yani administrator ameamuru kuuawa kwa imbwa popote pale anapatikana kwa kuepukana na hatari kama na hii ya kuumwa kwa watu kwa imbwa.
Ni mwisho wa taarifa ya habari, wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro. Kwanza tunashukuru kwa wapasha habari wa Star Extension Moba News na kwake fundi mitambo Chief Executive Officer Tanazi Mukea na kwake pia coordinator Christian Borgen. Na ripoti nikiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Tanganyika. Mimi ni Darius Kaputa, tuonana panapo majaliwa ya Mwenyezi Mola.